Muwe na hekima. La pili, daima mumuombe Mungu maombi sahihi. Sulemani aliomba ombi sahihi. Aliambiwa omba chochote. Hakuomba wali na nyama ya kuku. Mwanachuo anaweza kuomba chakula kwanza, kwa sababu ikitokea mitihani ipo, kuondoka haiwezekani na bumu limeisha, unaweza kuomba chakula kwanza. Lakini yeye hakuomba hivyo. Yeye alisema, Mungu nijalie akili na ufahamu niweze kuamua vizuri. Muombe maombi sahihi kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati tunaweza tukawa tunaomba visivyo stahili. Mpende kuomba maombi sahihi, na Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, atatujalia yale ambayo yanatufaa. Sulemani aliomba hekima akapewa yote. Hakuhangaika na wanaompinga. Kwenye somo la kwanza tumeambiwa, nilifikiri ungeomba roho za adui zako, lakini hukuomba roho za adui zako. Nilifikiri ungeomba mali na fahari, lakini hukuomba hayo. Nilifikiri ungeomba maisha marefu, lakini hakuomba hayo. Yeye alisema nipe tu ufahamu niamue vizuri. Wala hakukonda sana na wanaompinga pinga na wanaomtukana tukana. Alafu Mwenyezi Mungu akamwambia, sasa nakupa yote kwa sababu umeomba kitu sahihi. Na nyinyi vijana mzoe kuomba kitu sahihi. Wakati fulani tunaomba vitu ambavyo sio vyenyewe, hatupati. Kwa hiyo hata ile kidogo tulichonacho tunatumia kuhangaikia hicho ambacho hatutapata kamwe. Hata akina mama wakipigana, ila siku hizi wanajua kung fu wao wanapiga sana. Zamani walikuwa wanapiga mgongoni tu, akisikia imelia tu anaona amepiga kweli kweli. Lakini wadada wa siku hizi usiwachezee, hata wanaume wana akimwona dada amekunja uso anasema angalia hapa, hapa sio. Kuna dada mmoja kijana alikuwa anatoka nyumbani kwake anaenda kazini asubuhi alfajiri, akawakuta vibaka, kibaka moja mbele, akahisi hapa kuna kibaka. Sasa kwenye mkoba wake alikuwa na kisu yule dada. Akafungua mkoba akakitoa kisu chake akishika vizuri. Sasa mwingine ametoka nyuma, kibaka wamepanga, ametoka nyuma ili wakutane na huyu wamshughulikie udada. Yule wa mbele alikiona kisu, akawahi haraka akamwambia mwenzake, halo, hapa sio. Hapa sio. Na mwenzake akakata kona pembeni akaingia huko chochoro, dada akapita zake. Kwa hiyo vijana wanapenda ghasia, lakini hiyo sio siri ya maisha wala sio hekima katika maisha. Msishiriki dhambi za mauaji, hasa mauaji ya mtu yote, hata mwenye hatia. Hakuna mwenye haki juu ya uhai wa mtu mwingine. Tunasikitishwa na mauaji ya mtu mwenye hatia, lakini sasa hivi nasikitisha zaidi kwa sababu hata wasio na hatia wanauawa. Msishiriki dhambi hizo. Sidhani kama zinafanywa na wazee, labda wazee wanaamrisha, lakini wanaotekeleza ni vijana. Wanaotekeleza ni vijana. Msishiriki dhambi hizo. Dhambi za utekaji watu ni vijana wanafanya, kwa sababu nyinyi ni vijana wa Katoliki wafanya kazi, na kazi ziko nyingi, si ndio? Ni vijana wa Katoliki wafanya kazi. Kwa hiyo ni vijana wa kazi fulani fulani ndio wanaoenda kuua, ndio wanaoenda kuteka nyara, ndio wanaotesa. Sasa kama umetumwa bado unashiriki dhambi mbaya, maana yake unaishi maisha yasiyokuwa na hekima, kwa sababu usitii amri haramu. Ukitii tunaita huo ni utii kipofu. Ni utii kipofu. Vijana wasishiriki amri hizo haramu na matendo ambayo yanaumiza. Msishiriki rushwa, wizi, utapeli na ubaguzi. Mwaka huu utakuwa na mambo mengi. Ni mwaka ambao kawaida tunafanya uchaguzi. Kutakuwa na vitendo vya rushwa hapa na pale, na mara nyingine wanaoharakisha rushwa ifike mahali fulani anatumwa kijana. Ndio anajua hata kutumia M-Pesa au mitandao hiyo kurusha pesa huku na kule au kuzipeleka.
Mzee ukimwambia peleka hizi pesa utamkamata nazo, hajazifikisha bado. Msishiriki mambo hayo. Hakuwa hivyo Bernardo. Bernardo alikuwa anawaka moto kwa imani na alihangaikia dhamiri yake na dhamiri za wengine. Daima alitaka akae akipendeza mikononi mwake Mama Bikira Maria. Vijana, msishiriki vitendo vya kivivu. Uvivu wa kazi, lakini pia kuna uvivu wa kufikiri. Uvivu wa kufikiri. Mtu ukimwangalia hivi very smart, very handsome, very beautiful, lakini angalia anavyo act, ni very reactive, ana react to, no, never proactive. Unajiuliza huyu ana tatizo gani? Kuna moshi gani kwenye akili yake huyu? Mbona hapa itakiwa afanye hivi, lakini jitu limekaa tu, lina kila kitu lakini limekaa tu. Msishiriki vitendo vya uvivu wa kazi, uvivu wa kufikiri kwa kujitegemea. Wengine ni kama akili yao iko kwenye flash, mpaka wachomeke flash ndio aanze kufikiri. Yaani iko kwenye external disk mahali fulani pale ndio anasubiri. Naambia hivi akili, tujitume katika kufikiri. Tujitume. Watu wa marketing wanasema kwenye shughuli yoyote usije ukasema hapa hakuna shughuli. Tazama vizuri, kuna market space pale. Hata waliojenga mahema haya, usiseme mimi biashara ya mahema sifanyi tena. Unaona mahema yamekuwa mengi, tena wameyabananisha. Unafikia hapo katikati, hatutaki kivuli hapo. Si wewe leta la kwako, weka hapo katikati tupate kivuli, tupite katikati tunapoleta kutoa sadaka. Tufikiri kila wakati, tutazame kuna space kwa ajili yako. Na wewe ni unique person. Usiseme wamemaliza yote, kwa hiyo sasa mimi nikae tu. Huo ni uvivu wa kufikiri, uvivu wa kujituma ambao umechochewa na uvivu wa kufanya kazi. Tusishiriki vitendo hivyo. Kila wakati jiulize kama Mtakatifu Bernardo, umekuja kufanya nini hapa? Jiulize swali lingine, huwezi kutafuta cha kufanya hapa katika mazingira haya? Tufikiri kwa kujitegemea na tujitume. Dalili nyingine ya kutojali uhai ni ulevi. Ulevi. Ulevi unamfanya kijana apoteze dira yake. Mwelekeo aliokuwa anautaka hauwezi ukazaa 30, 60, 100. Ulevi ni shamba hilo ambalo ndio lile ambalo mbegu imetua, ndege wa angani wamekuja wamechukua. Hawachelewi. Wewe ujue ni shamba. Kama ni mlevi, ndio lile shamba ambalo ndege wanakuja chap chap, wanatua hapo, wanaondoka na kile ambacho kitu kizuri kabisa umewekewa, lakini unasema pananukia wali hapa, lakini siuoni wali. Ulikuwepo lakini ndege wamechukua. Ulikuwepo lakini ndege wamechukua. Kwa hiyo urevi huo utakuingiza kwenye uraibu, na uraibu ni ugonjwa mbaya, addiction. Kama ni wapombe, kama ni wasigara, kama ni bangi na mambo yale mengine yale, kuna uraibu wake pia. Mawaidha namba 5, epukeni kiburi na kujisifu mno. Kujisifu mno na kiburi kuna kukatia mtandao wa kupata mapya. Watu wakishaona wewe unajisifu mno na kiburi, wanasema achana naye huyo, hata kama ana akili nyingi, ngoja sisi tukomboane, maskini tukomboane. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema sisi kusini kusini tukomboane, kwa sababu ilionekana wale wengine wa kaskazini wanatudharau, wanatutukana kabla ya kutupa, na wanatupa kwa masharti mengi. Hivyo hivyo, najua mna akili nyingi. Namaanisha dunia ya kaskazini, north and south. Sawa. Sasa ukijiona mno, ukijidai mno, jamii inaelekea kuweka pembeni kwamba mwache aendelee kufurahia uraibu alionao, sisi tuendelee kutafuta namna ya kutatua changamoto zetu. Epukeni kiburi.
Nabii Isaya ametuandikia neno zuri sana kuna ubaya wa kiburi. Anasema wana wa Yakobo walipata kiburi, yani Waisraeli walipata kiburi, na wakasema hivi, matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochongwa. Mikuyu imekatwa, lakini sisi tutaweka mielezi badala yake. Anasema kauli hiyo ni ya kiburi. Kwa sababu hiyo Bwana atawainua adui kila upande. Isaya sura ya 9 aya 8 hadi aya 12. Kiburi kinatuzuia kuona mbali. Kama kuna la sifa, acha lije tu, lakini tekeleza wajibu wako kwa kujituma, tena kwa kujali, huku ukichunga dhamiri yako, ukichunga na dhamiri za wengine. La mwisho ambalo ni mawaidha, mwe wastahimilivu. Mwe wastahimilivu. Kuna wengine wanaweza kusema sasa hivi hali ni ngumu zaidi kuliko zamani. Mtakatifu Agustino anasema sio kweli. Mtakatifu Agustino anasema sio kweli. Laiti tungekuwa kwenye viatu vya Adamu leo tungesema hali ni mbaya hii. Hali ni mbaya. Tungekuwa kwenye viatu vya babu zetu waliokuwepo zama za biashara ya utumwa, tungesema hapakaliki hapa duniani. Kukamatwa, kufungwa minyororo, kupelekwa Bagamoyo, baadaye Zanzibar na kuuzwa tu kama bidhaa, tungesema duniani hapa pakaliki. Kwa hiyo Mtakatifu Agustino anasema tusiseme hali ni mbaya. Maneno yake mazuri nimeyachukua kama yalivyo kwa Kiingereza. Whenever we suffer some distress or tribulation, there we find warning and correction for ourselves. Kama tuna mahangaiko au tuna mateso yoyote, ndani yake tuone maonyo na masahihisho yanayotuhusu sisi wenyewe.